الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل: يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إن شاء الله تعالى سنتكلم عن حديث من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه الإمام مسلم، وعنوانه الإسلام دين القوة والمسلم لا يخلو عن الخير أو من الخير. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia hadithi miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo unwani yake tumeipa Alislamu dinul quwwa, Uislamu ni dini yenye nguvu, walmuslimu la yakhlu anil khairi. Najueni ya kwamba siku zote na daima Muislamu hatoepukana na kheri ya sampuli yoyote, atabakia kwenye kheri. Kabla ya kuzungumzia hadithi ambayo tumeikusudia, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa yale ambayo tutayagusia katika hadithi hiyo ni jambo la kwanza kwamba almuslimu la yakhlu anil khairi, Muislamu siku zote haepukani na khairi. Kutokana na hili asidharauliwe, kutokana na hili asi mdharau Muislamu mwenzake, kutokana na hili asijidharau yeye mwenyewe, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ametuthibitishia kwamba Muislamu haepukani na kheri namna itakavyokuwa. Walmu'minu min babil aula. Na siku zote tujue ya kwamba Muislamu lazima awe ni mwenye kupawa kipaumbele, au Waislamu ni wenye kupeana kipaumbele. Sote tuwe katika daraja moja, tuweze kusaidiana katika nyanja zote zile ziwazo. Ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu Waislam, ikiwa bado tunaingia katika nukta moja moja baada ya moja zinazohusiana na khutba hii, mahma yakun almuslim, vyovyote itakavyokuwa ndugu zangu Waislamu, Muislamu atakavyokuwa, awe ni dhaifu awe ni mwenye nguvu, Lakini haepukani na kheri kama tulivyosema. Kinachotakikana ndugu zangu wa Islam, kwa kila Muislam ni kufanya lile ambalo litamfanya yeye apate manufaa hapa duniani na kesho akhera. Hili tuliweke katika mizani ndugu zangu Waislamu. Vyovyote itakavyokuwa, huepukani na kheri, wewe upo kwenye kheri, lakini jitahidi katika kufanya kila jambo ambalo litakufanya wewe uweze kunufaika hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu hatuwezi kuipata akhera bila dunia na dunia haiwezi kuwepo bila akhera. Ni vitu viwili ambavyo vinakwenda pamoja ndugu zangu Waislamu. Kwa ajili hii, la yajuzu, haifai kabisa, an yastaghna almuslimu an isti'anati billah, haitakikani kabisa kwa Muislamu kujitosheleza akawa pamoja na kuwa yuko katika juhudi ya kutafuta lile litakalomnufaisha hapa duniani na kesho akhera, asiwe ni mwenye kujitosheleza na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inatuthibitishia hali yenyewe. Kwa siku mara kadhaa tunamwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako Mwenyezi Mungu tunakuabudu na kwako wewe peke yako tunataka msaada. Kwa ajili hii, la yajuzu an yastaghniya almuslimu an isti'anati billah, haitakikani sisi tuwe ni wenye kujitosheleza, tusiwe ni wenye kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Daiman tutake msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika la yajuzu an yarkana ila al-ajzi wal-kasal, haitakikani kadhalika Muislamu, kwa kuwa tumesema haepukani na kheri, asiwe ni mwenye kutegemea yani uvivu na kushindwa, al-ajzi wal-kasal. Tusiwe ni wenye kutegemea kushindwa na uvivu katika mambo yetu. Unapoamua kufanya jambo, basi wewe usitegemee kwamba utashindwa katika jambo hilo, na unapoamua kufanya jambo usije ukaingia uvivu wa kutolitekeleza lile jambo ambalo litakufaa hapa duniani na kesho akhera. Na ndiyo sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akatufundisha maombi maalum kila tunapoomba tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal, najilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokamana na kushindwa na uvivu. Ayuha al-ikhwa, walmu'minu daiman, na Muislamu ndugu zangu Waislamu, daiman yaishu baina janahaini, anaishi baina ya mbawa mbili, yani anaishi baina ya mambo mawili, baina arraja, baina janah arraja, anaishi baina ya ubawa wa matarajio na anaishi baina ya ubawa wa hofu. Labda mtashtuka, vipi Muislamu ataishi katika matarajio na hapo hapo aishi katika hofu? Ama kwa hakika huu ndio Uislamu wa kweli. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a. Waislamu waumini wa kweli ni wale ambao mbavu zao zinainuka wakati wa usiku kwa ajili ya kufanya nini? Kumuomba Mola wao, na katika hali ya kumuomba wanamuomba wakiwa na hofu na tamaa, kwamba sijui nimeteleza wapi katika ibada yangu, huenda nikapunguziwa thawabu. Na hapo hapo unaamini kwamba Mwenyezi Mungu mlipaji yuko, atakulipa kwa yote yale ambayo unayoyafanya. Kwa hivyo tunaishi baina ya mbawa mbili, janahu raja na khauf. Ndugu zangu Waislam, kutokana na haya ieleweke na ibaki katika nyoyo zetu kabisa, haitowezekana kukusanyika mambo mawili katika moyo wa Muislamu, kukusanyika vitu viwili, yani imanun wa hawan. Muislamu hapo hapo awe ana iman na hapo hapo awe ni mpwevu dhalili mwenye kudhalilishwa, haiwezekani.
Muislamu mwenye iman ni lazima awe ni mwenye kujiamini na abakie katika hali ya iz, kama tutakavyoona katika khutba hii. Jambo la mwisho, ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa Muislamu haepukani na kheri, kitu tunachokitaka katika ulimwengu huu ni nusra, na nusra kubwa ambayo tunaitaka ni kuhakikisha ulimwengu mzima unasema la ilaha illa Allah. Yani jukumu ni letu kuifanya da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwajulisha wasiokuwa Waislamu kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki peke yake. An-nasru was-saada. Kisha tuweke katika nyoyo zetu kwamba nusra na ufanisi biyadillah la biyadil bashar. Nusra, usaidizi, wasaada na ufanisi, la biyadil bashar, haipatikani katika mkono wa mwanadamu, lakini biyadillah, iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Na inapotokea kufaulu katika shahada, wanasema wanachuoni alfauzu bishahada, kufaulu kwa shahada tawfiqun min Allah, ni taufik inayotoka kwa Allah jalla jalalu, walaisa amrun tasannui, wala sio jambo la kujitakia. Fanya da'wa yako ukitarajia itapatikana nusra na ufanisi, na ikiwa ni shahada utaipata kwa taufiki ya Allah, wala sio kwa ajili ya kujilazimisha. Na tuamini qadar, ndugu zangu wa Islam. Qadar ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo tusiwe ni wenye kuibainisha. Haya yote yanafungamana na hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo kwamba tumekusudia kuizungumza leo katika siku ya Ijumaa ya mfungo tano au mwezi huu wa Safar. Ayuha al-ikhwa, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema sahaba mtukufu Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye amesema. Amesema nini Mtume? Almu'minu alqawiyyu, Muislamu mwenye nguvu, khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'minu aldhaif. Asema Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba Muislamu mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule mu'min ambaye ni dhaifu. Wa fi kullin khairun. Mtume anamalizia kwa kusema pamoja na kuwa kumepatikana waumini sampuli mbili, wana imani moja, lakini mmoja ana nguvu na mwingine ni dhaifu. Mtume anasema wa fi kullin khair, wote hawa wana khairi kwa sababu wanasema la ilaha illa Allah. Kisha Mtume anaendelea, ihris ala ma yanfa'uka, fanya pupa, jitahidi katika kufanya kila ambalo litakupa wewe manufaa, kama tulivyosema hapa duniani na kesho akhera. Na katika kufanya juhudi zako kama mwanadamu kwamba unatafuta lile ambalo litakupa manufaa, wasta'in billah, taka msaada wa Mwenyezi Mungu hapo hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa fursa, anakupa pumzi, amekupa nguvu, unaweza kufanya jambo, lakini katika kufanya jambo hilo unaambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ista'in billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ta'jiz, wala usikate tamaa katika jambo lako hilo. Lolote lile uliloamua kulifanya, basi fanya, na huku unataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo hapo kuwa ni mkakamavu, mjasiri ambaye hukati tamaa, unaamini kwa sababu ya msaada wa Mwenyezi Mungu jambo lako litakuwa. Wa in asabaka shay'un, na iwapo litakupata jambo lolote lile ambalo hukutarajia katika matarajio ya yale ambayo uliyoyafanyia pupa na juhudi katika kutafuta, ukikosa lile unalolitaka, fala taqul. Mtume anatupa solution, anatupa suluhisho, anasema basi usiwe ni mwenye kusema haya, Lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, ya laiti nisingelifanya hivi haingekuwa hivi. La, usiseme hivyo. Wewe umejitahidi, unatafuta elimu, umejitahidi katika biashara, umejitahidi katika kuunganisha watu, lakini haya mambo yote hayakuwa vile unavyotaka. Usiseme lau ingekuwa hivi ingekuwa hivi. Fala taqul lau, usiseme lau. Kitu gani ambacho Mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha tuseme baada ya kukosa yale ambayo tuliyokuwa tunayatarajia? Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fala taqul law walakin qul qaddara Allahu wama shaa faala. Kila unapokosa lile unalolihitaji, lile unalolitarajia, zile expectations zako unapozikosa, sema qaddara Allahu wama shaa faala, amenikadiria Mwenyezi Mungu kupata hili na amefanya lile analolitaka Allah jalla jalalu. Na hii ndiyo imani ya kweli ndugu zangu wa Islam, lianna Allah subhanahu wa ta'ala fa'alun lima yurid, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya lile analolitaka. Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yasha, anafanya lile analolitaka. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala ma shaa kana wama lam yasha lam yakun, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lile analolitaka ndilo linalokuwa, wama lam yasha, na lile ambalo Mwenyezi Mungu halitaki, lam yakun, haliwezi kuwa. Na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anaweza kufanya lolote. Usije ukajilaumu nafsi yako ukasema Allah mbona amenitupa hivi, Allah amempa fulani. La, Allah haulizwi. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi kwa lile analolifanya au kwa lile aliloamua, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sisi ndiyo tutakao kenda kuulizwa. Tufanyeni juhudi katika kutafuta yale ambayo yatatufaa hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, hufuta Mwenyezi Mungu lile analolitaka na akathibitisha lile analolitaka. Ndiyo katika mafundisho yake akasema kwamba wewe mwanadamu wataka na Mwenyezi Mungu anataka, lakini kumbuka ya kwamba halitakuwa isipokuwa lile ambalo analolitaka Mola wako. Kwa hivyo jitahidi katika kumuomba Mwenyezi Mungu lile unalolitaka, wasta'in billah wala ta'jiz wala taqul law. Kwa nini Mtume akasema usiseme lau? Akasema fa inna law, hakika neno lau, kila kitu lau ingekuwa hivi, lau angekuja fulani, inafungua mlango wa sheitan, taftahu babu sheitan, inafungua mlango wa sheitan. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Nimalizie khutba hii, na labda huenda ikawa ni khutba mbili zinazofuatana biidhnillah. Mtume alayhi salatu wassalam ametupa maneno mazito, akatuambia ya kwamba almu'minu alqawiyyu, Muislamu mwenye nguvu. Twataka tuliangalie neno nguvu, almu'minu alqawiyyu. Wanachuoni wanaohusika na masala ya hadithi na lugha wakasema lafdhul qawiyyu, neno ambalo amelitaja Mtume hapa, neno nguvu, maana yake laisa almuradu minhu quwwatul jismu faqat, muradi wake tusije tukasema ni Muislamu mwenye nguvu za kiwiliwili peke yake, kwamba jamaa anaingia gym asubuhi na jioni, anapiga mabenchi yale na mapress up na mapull up, akajaa kifua, ukasema do, yule Muislamu ana nguvu. La, usichukue ni nguvu za nyama ya misuli kujaa, sababu inawezekana mtu akawa kajaa misuli yake lakini hana imani. Juzi ndugu yangu ananionyesha gazeti la mpiganaji ndondi maarufu ambaye aliyedaiwa kuwa kasilimu. Nyote mnamjua Tyson, ngumi moja anakupeleka kaburini kama alivyokuwa anasema, nguvu kabisa, lakini kumbe baadaye amejulikana kuwa ni senge khabithi mkubwa. Tasema kweli zilizokusudiwa ni nguvu za kiwiliwili. Hilo ni gazeti ambalo nilionyeshwa na mmoja katika ndugu zangu, anaambia mtazame huyu ambaye ana nguvu kweli kweli, leo anadai amebadilishwa maumbile kuwa mwanamke. Kwa hivyo haikusudiwi nguvu za kiwiliwili, bal inna lafdha, hili neno ambalo limekusudiwa la qawi, jaa aman, limekuja kwa jumla kabisa, liyashmala quwwata jamii anwanua, limekuja kuenea katika kila sampuli za nguvu, haikubakishwa kuwa ni nguvu moja. Mjue kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anaona mbali. Ni nguvu gani hizo? Wanachuoni wakasema min quwwati albadani, kwanza ni lazima tuwe na nguvu za kiwiliwili, nguvu za kiwiliwili. Hata ukirushiwa bakora waweza kuishika na ukamtandika mtu kisawasawa. Nguvu za kiwiliwili. Wa quwwatu nafs, na nguvu za nafsi iweze kuhimili mambo. Wal iqtisadi, na nguvu za kiuchumi. Leo hawa wanaojiita masuper power ulimwenguni wameweza kuwamiliki hata nchi zinazodaiwa kuwa ni za Kiislamu kwa ajili ya uchumi. Nchi za Kiislamu wenyewe Mwenyezi Mungu kawaneemesha, lakini kuna watu ambao wanawapeleka kama remote kwa sababu ya iktisad. Kwa hivyo nguvu za kiuchumi ni kitu muhimu sana katika ulimwengu huu. Wa quwwatul ilm, na nguvu za kielimu, technology, ulimwengu wa technology. Ninavyozungumza hivi, wale vijana ambao wako katika mitandao wanaosomea IT, information technology, wanaelewa ulimwengu umefikia wapi. Waislamu ni lazima waingie katika fani kama hizi ili tuweze kugundua mengi katika yale yanayofanywa na maadui wa Uislamu huu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na nguvu za kielimu. Bali watu wanaona elimu ni kuingia katika mitandao na kuangalia watu wakijamiiana waume kwa waume. Hii siyo elimu. Wa quwwatul iman, na nguvu za kiimani. Kutokana na haya machache ambayo yamenukuliwa na wanachuoni, wakasema wa hakadha falmu'minu alqawiyyu fil imanihi, basi yule Muislamu mwenye nguvu katika imani yake, wa fi aqidatihi, na katika aqida yake, wa fi ilmihi, na katika elimu yake, wa fi jismihi, na katika kiwiliwili chake, wa fi iktisadihi, na katika uchumi wake, khairun min almu'min adh-dha'if. Hapa ndipo tunasema ni bora kuliko yule mu'min dhaif. Hatuwezi tukamweka mu'min ambaye ana elimu ya teknolojia na mu'min ambaye amejiweka kando asiyefahamu kitu, pamoja na kuwa Mtume amesema wa fi kullin khair. Kwa hivyo ikiwa utakuwa umebeba nguvu hizi tulizozitaja, basi jua ya kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa watu walio bora. Ndugu zangu Islam, kama nilivyosema, hadithi imebeba mambo mengi, na biidhnillahi alkarim tuwe na subra, tutosheke na hivi vipande ambavyo tulivyovitaja leo. Ijumaa nyingine iwapo tutakuwa wazima na afya, tutakuja tuendelee, tuangalie hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam imetupangia nini katika future yetu sisi Waislam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.
أما بعد أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.